Yes, mambo vipi? Leo nitakufundisha njia ya kumdhalilisha adui, awe rafiki yako, unataka kumjua huyu ni adui, na ikifanya masiara au yeye akifanya masiara anaweza akaondoka, anaweza akaangamia, sio masiara. Sasa kama una hofu basi usifanye, lakini kama umechoka kila siku anakufanyia vitimbi, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe unahisi labda kuna katika familia yetu kuna mtu ambaye simuelewi ananifanyia vitimbi, chukua njia hii, njia rahisi sana sana, tena maadui zako wataangamia kabisa, hata kama walikuwa wako 100 wataondoka wote kabisa kabisa. Niko ofisini kwangu Sharifu Teacher, usisahau kunifollow ndugu yangu kwa mapenzi yako. Nitakufundisha kitu, mtafute mtu au kama wewe mwenyewe unaweza, soma surati Yasin. Surati Yasin kila katika aya moja, kifano Yasin, soma Yasin, unasema Yasin, wa makaru wa makaru Allahu wallahu khairul makirin wal Qur'anil hakim wa makaru wa makaru Allahu wallahu khairul makirin innaka la minal mursalin wa makaru wa makaru Allahu wallahu khairul makirin ala siratal mustaqim wa makaru wa makaru Allahu wallahu khairul makirin tanzilal azizir rahim wa makaru wa makaru Allahu wallahu khairul makirin. Wasoma hiyo dua. Kama nimekosea kutamka, sina maana ya kuvuruga Qur'ani. Kwa hivyo lengo langu ni kufundisha kuangamiza maadui kutumia Qur'ani. Qur'ani ni silaha, ukiamua iwe silaha. Qur'ani tiba, ukiamua iwe tiba. Qur'ani ni shufaa ya shufaa. Qur'ani ni sayansi, ukiamua upite kwenye sayansi. Unapotaka wewe Qur'ani itataka. Hatari sana. Utasoma, utachukua chungu, chungu hichi kipya hiki. Kula wazigua anatumia sana chungu. Kivunja chungu anaangamia. Mtu kakuibia siku tatu tunatangaza. Hamna cha siku 7, siku 3. Leo mashehe wanasoma madua. Watu wanasoma madua na mwizi arudishi. Na kwanza ndio kila siku mwizi anaendelea kuiba. Sasa unachukua chungu kibichi kile kipya. Ukishachukua kile chungu kile unakisomea, alafu unakiweka kwenye moto mkali. Alafu kisha baada hapo unakivunja kile. Ukishakivunja unafunga mafundo. Kama unataka kufunga mafundo 100, 10, 15 unafunga, afu unakwenda kuzika kaburini. Afu sikilizia waliochukua. Au sikilizia adui yako. Asante sana.